As I said yesterday that I will come with an update with more analysis from about Jeremy. So I'm here because of Jeremy na Champe. My friend, uchawi ni ukweli. Uchawi ni real. Na msicheze na hii kitu. Kwa sababu hawa wanataka kuhakikisha wame shut down Senior Dave. Dave, now is a time to take everyone home. Hata kama utabaki na huyo director ambaye amejua kuomba peke yake. It's a time to reshuffling, I don't know. Ukuwe na wafanyakazi wapya. Hata najua kuna msemo inasemanga better the devil you know than the devil you don't, than the angel you don't know. But now this is now too much. Uzuri wa Senior Dave anabembelezanga watu sana. I know without Senior Dave Champion angesema amekufa, niyo nimejua. Lakini these people, they are the same same people who are giving you headache, they are giving you big problems. Wameshatumika na madevil. Sasa wao wameona wewe ni ngumu kushikwa na devil ambao wataweza. Wameona waanze na wafanyikazi wako. Kama uliniambia, ulisema Jeremy alianza kusumbua asubuhi. That's why I've realized hii uganga ni kumbe alirogwa. Sasa kama anakusumbua na unamlipa 30K, surely mtu bado anakusumbua, unamlipa 30K anakusumbua na unamlipa 30K, anaona kama hiyo pesa ni kidogo, 30K per month. Ni ako single na ako solo hajaoa. Sometimes it's such a point that you should not now beg anyone. Don't beg anybody now. Kama nataka kuenda, akwende. Yule umejua na inakupea ile kitu ambayo umejua inakupea shida hapo. Unajua mimi nilidefend Champe wakati alikuwa anataka kuchukuliwa hapo. Nilimdefend. Lakini saa now it's coming dangerous. Now it's at such a time that now we should demolize. Move those people from your studio. Leave that huyu jamaa, huyu director yako huyo, anaomba huyo, achana na yeye, acha tu akae hapo. Because amekusaidia in other ways. So mtu hawezi kuletea ujinga hapo, anakwambia hiyo 30,000 ni kidogo. Mbona Champe hai complain? Anajua Tycoon was just laughing, typing and deleting, typing and deleting. Kwa sababu zile vitu ambazo zilikuwa naendelea hapo. So mimi nasema hivi, Jeremy hadi alibadilishwa jina. Na Jeremy anasema na mdomo yake, ya kwamba anataka kurudi kwa uganga msituni. Na huko msituni anasema anataka kurudi, na hakuna kitu alifanya huko tangu aende. Ni urogi na kutembea na mguu tupu na nguo ya red. That's the only benefit he was getting. So if you want to tell us that tunarudi kwa uganga, wewe unaenda kukufa, ujue tu hivyo. Kama utaona hii video, yote wewe mambo yako kwisha. Mungu akikupangia ukuwe uhai, mambo yako kwisha. Umerudi kwa normal life, ba hiyo bado na uko na talent nzuri, you are a comedian. That's a good talent. Ukifanya kazi vizuri na hiyo talent yako, hata utasahau hiyo uganga unasema. Kuroga watu haitakusaidia. Sembuse Tom si aliokoka. Na wewe ndiye nilikuwa nakuchukua kama mtu mzuri sana. Saa hii unakuletea Dave Knox mambo zingine hata zieleweki. Punguza wasichana, my friend.
Is either wewe ufanye comedy na bibi yako ama upunguze wasichana total. Maanake hao wasichana ndio nakukula pesa, unaona pesa ambayo unalipa ni pesa kidogo. That's very bad. Unataka kulipa pesa ngapi? Tukuongeze. 40, unataka 40? Sasa kama unalia 30 ni kidogo. Sasa wale police APs watasema nini? Ama primary teachers watasema nini? Watasema nini? Umera bwana, you need to style up, acha kusumbua Dave. Alafu don't dare one day one time. Hii ni kila mtu ambaye anani watch hapa. Ukipewa kitu na bosi wako ama mtu mwingine, usiende unasindi unamtolea unamregeshea. Hiyo ni laana na utakosa kabisa. So Jeremy, mimi kitu najua na inakusumbua ni hao wademu. Unafanya majokes zako hapo, wademu wanataka pesa na una pesa wakakuwapea. That's what is disturbing you there. Hiyo ndio kitu inakusumbua. I know very well. Usidhani sijui. Alafu huyu Champe ulimevisit huyu, huyu ni tena anakupea shida. Huyu Champe is a big demon in this studio. Anatumiwa vibaya kabisa. Kila kitu ina happen hapo juu ya Champe. Juu ya Champe. Dave ameng'ang'ana na Champe vya kutosha. That this is serious, nimekasirika. Dave ameng'ang'ana na Champe vya kutosha. Dave pia amesema sitakuacha. Yaani Dave ako na roho ingine ile ya utu kabisa. Dave amesema sitakuacha, nitang'ang'ana na wewe. Utang'ang'ana na yao na uite pastor, ukiambia uite pastor. Take these people aishi huko kanisani. Apeleke wakae huko kanisani tafadhali. This is now too much. Ni mara ngapi nitasema hii maneno hapa? God all the way. Hata wewe jana ungeita pastor hapo, hiyo kitu ilikupata ingekupata. So Jeremy, hapa kuna three option ambayo nafikiria hapa. Is either the thing, okay, is either Jeremy was pranking Dave. Number two, it's either Jeremy amerogwa kabisa. Number three, is either Jeremy just wanted attention ila jue anaweza ongezwa pesa ngapi kwa hii kazi anafanya. Because the moment unasema unalipa 30K, unasema huna nguo, unavaa nguo mara tatu, unalipa rent. Kwani hiyo ukilipa rent unabaki na 500? Kwani hiyo pesa zingine yote 29,500 unalipa nao rent? Ama ulikuwa unajaribu kusema nini? 29,500 unalipa nayo rent, ukabaki na 500. Omera bwana, wacha kupima akili yetu bwana, stupid. So Dave, kama hao watu wanakupea pressure hivyo, take them home, all of them. Tafuta nini wengine, tafuta director wengine, ni toto vile director huyu director mwingine usimpeleke nyumbani, yeye ako sawa kabisa. Tafuta mtu kama huyu ambaye amejua Mungu, alafu yeye pia jifunze kujua Mungu tafadhali. That's the only thing I can tell you. Subscribe if you have not yet subscribed.